Ndo sisi au na wewe unataka nikusumbue?
Kabla hujanisumbua, subiri nikuonyeshe.
Kisa mpaka nini turogane, kisa mpaka yani tuchukiane, mimi na wewe.
Unayaweza?
Naweza naweza babu.
Unaweza kuchallenge na mimi?
Naweza.
Wewe umeamua vita?
Wewe mwanangu mimi sasa wewe tu wewe tu mwanangu wewe mimi nakufua.
Umeamua zari na mimi? Hamna shida, acha nikuonyeshe, nikufunza adabu.
Unionyeshe nini? Unionyeshe nini sasa?
Subiri nikuonyeshe mapigo ya mapiano.
Mapiano gani mwanangu? Mimi mwanangu sicheze segere hapa mwanangu. Usiogope. Wa babu.
Umeamua vita?
Babu mimi
Umeamua vita na mimi? Njoo, si unayaweza? Mimi si mganga. Uje hapa.
Ah, mwanangu kumbe unanichukulia poa eti. Unanichukulia poa. Unanichukulia poa babu. Unanichukulia poa babu mimi waga. Yeah. Hey, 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 hey.
Njoo kijana, njoo, njoo kijana, usiniogope.
Hamna.
Njoo, njoo,
Nisamehe, nimekuja kwa bahati mbaya, nilikuwa sijui.
usiniogope kijana, njoo.
Hamna.
Kijana, ulioyaona kule iwe siri yako.
Siwezi kusema kitu chochote.
Takachokufanyia kijana hutokaa usahau ndani ya maisha yako. Kijana, umetawaliwa na nguvu za giza sana. Kuwa makini kijana, utakufa. Kwa heri.
Hivi kweli sijaumia? Aisee, hii ndio ile wanaita kweli gari chuma barabara chuma, yani ni kama treni na reli. Aisee, sijawahi kukalishwa na mtu yoyote. Lakini huyu mchawi amenikalisha. Yaani kule polini kabisa huyu mchawi amenikalisha aisee. Sijui nimnywe pombe, sijui nimvutie bangi. Make pombe nazo wanasema kwamba ukinywa pombe unatokwa na akili. Unaweza ukatema mate kulia ukafikia kushoto. Ukivuta bangi ndio unachanganyikiwa kabisa, unaweza ukanya ndani ukadeki chooni. Hapa nafanyeje sasa hapa? Du. I see.
Ladigecha, Ladigecha, Ladigecha.
Wewe nani sasa?
Ni mimi mama yako Priska.
Mama yangu aishakufa.
Hapana, bado mimi sijafa.
Sasa kama hujafa mbona huonekani? Na kama kweli wewe ni mama yangu jitokeze tukuone.
Hauwezi ukaniona kwa sasa. Ukihitaji kuniona, anza kusali. Na ninakushauri kuanzia leo uende kwa mchungaji ukaombewe. Umenielewa? Na ufanye hivyo, ukizingatia maombi utaniona.
Ndio.
Kwaheri Ladigecha.
Hodi.
Vipi? Wewe vipi?
Mchungaji.
Nini? Hebu kaa hapa. Shida nini? Mbona unakuja kasi sana afu unaonekana kuwa na hofu?
Sikia kwanza mchungaji.
Hebu kaa hapa utulie. Kaa utulie hapa. Kaa hapa. Wewe umepatwa na nini? Hebu nielezee imekuwa kuwaje hadi umefika hapa?
Ndugu yangu mchungaji, huwezi amini. Yaani nimesikia sauti ya mama. Nimesikia sauti ya mama ikiniita mchungaji.
Mama yako si lakini alishafariki.
Sasa si ndio ushangae mchungaji.
Kwa ilikuwa inasemaje ile sauti?
Iliniambia kwamba nije kwako mchungaji. Mama ameniambia kwamba nije kwako niombewe, kwamba nikiombewa nitamuona.
Aha. Mungu anapokuwa anataka kumuokoa mtu huwa anatumia mbinu nyingi sana. Kwa hiyo hii huenda ni mbinu ambayo Mungu ameitumia kwako upate kuokoka.
Kwa hiyo hapo nafanyaje?
Hapo wewe kinachotakiwa sasa hivi ni kumwamini Yesu Kristo. Sawa? Ili matatizo yako yote haya yaishe. Kwa maana hata ukisoma katika maandiko yanasema, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha."
Kwa hiyo na huo nao ni mzigo mchungaji?
Huo ni mzigo mkubwa sana. Kwa sasa hivi wewe unatakiwa uokoke, umwamini Yesu, uondokane na hii shida. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Kinachotakiwa sasa hivi wewe ni kuombee ili nikukabidhi mikononi mwa Bwana.
Sawa. Sawa tu mchungaji.
Basi piga magoti tuombe.
Lakini si anaisha haya yote mchungaji.
Yataisha kabisa. Ori karakara baba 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 momo yeke. Mungu muumba mbingu na nchi, tazama mjoli wako amekuja mbele zako. Wewe wamjua, wewe wamtambua. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetenda. Niombe mbele zako, naamini na shukuru ni kupitia jina la Yesu. Amen. Simama kijana.
Amen.
Simama tu, simama tu. Kwa kinachotakiwa sasa hivi wewe ni kuwa na imani tu na kumtegemea Mungu, sawa? Halafu unapokuwa unataka kulala, jaribu kumshirikisha Mungu ili akuonekanie usiku mzima, sawa?
Sawa.
Na ujitahidi kila Jumapili wewe unahudhuria kanisani.
Haya.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Eti
Lakini sitoisikia tena sauti.
yani hutasikia kabisa tena. Kuwa na amani kijana, sawa?
Haya.
Mungu yuko pamoja na wewe kuanzia sasa hivi. Unaweza ukaondoka tu.
Ila mchungaji, ujue ni usiku huu.
Hakuna shida yoyote kabisa. Na ndio maana mimi nimekupa kabisa ruhusa ya kwenda.
Labda hata ningepata hifadhi labda hata kwako.
Yaani wewe toa kabisa hiyo shaka. Yaani mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Wala usiogope kabisa. Sawa?
Haya bwana, mimi ngoja tu niende.
Usiogope.
Haya.
Ondoa hofu na mashaka.
Ladigesha, Ladigesha, umejidanganya kwenda kwa mchungaji. Ulizania ndoa kuna msaada, kifo kiko pale pale.
Nani?
Mimi kaka yako.
Ah. Hakuja mausiku hivi.
Ah. Unajua masuala ya kazini sasa ndio yalivyo.
Mambo ni aje?
Sawa. Mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Kuna nini?
Fresh tu.
Eh?
Fresh.
Fresh kivipi?
Sikia nikupange bro. Sikia bro nikupange. Nilikuwa zangu ghetto nimechili na tomato humo sielewi. Masuala kama hayo nimeketi zangu hapo nini mara huwezi amini nikaisikia sauti ya mama live bila chenga.
Tia mama.
Sauti ya mama ndio.
Yaani mama amekufa takriban ya miezi miwili iliyopita. Leo hii uniambie kitu kama hicho. Dogo, sikubali.
Sasa wewe ndio ujiulize sasa hapo. Jiulize, miezi miwili mama amekufa. Nilikuwaga sijawahi kukuambia neno kama hili. Kwa nini leo nije nikwambie? Eh?
Si hata mimi nashangaa.
Mungu umenionyesha kitu gani hiki? Katika jina la Yesu Kristo.
Sasa ndo uamini sasa kama ni kweli nimeisikia sauti ya mama humo, lakini nilikuwa nasikia sauti tu lakini mtu sikumuona. Na tena alikuwa ananisisitiza kwamba niende kwa mchungaji nikaombewe, nikiombewa nitamuona.
Umeenda kwa mchungaji ukaombewa ukamwona?
Mchungaji ameniombea tu lakini sijamuona.
Ulimuona?
Hapana, lakini amechosisitiza zaidi ni kwamba tukiendelea kuzingatia maombi na tukaendelea kumwabudu Mungu tutamuona.
Dogo, nikwambia kitu. Angekushauri kwamba tuende kwa mganga, hilo lingeliunga mkono. Leo hii kwenda kwa mchungaji mimi si.
Eh?
Kisa mpaka nini turukane, kisa mpaka yani tuchukiane, mimi na wewe, kisa mpaka vinyongo tuwekeane,